Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin wa ba'd. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Al-Ibana TV, karibu katika mwendelezo wa darasa letu hili ambalo tunaangalia ama tunafaidika katika kitabu cha Al-Allama Abdul Aziz Ibn Baz rahimahullahu ta'ala, kitabu ambacho kinafahamika kama Ad-Durusul Muhimma li'ammatil Umma, masomo muhimu kwa umma mzima ama kwa Waislamu wote. Naam, katika kipindi hichi ni kipindi cha nne, leo tunaendelea ama sehemu ya nne katika darasa letu hili, na bado tupo katika kuangalia baadhi ya tafsiri za sura ambazo Sheikh ama mtunzi wa kitabu amezitaja kuwa ni sura fupi fupi. Mtu Muislamu wa kawaida anatakiwa azijue sura hizo, kwanza aweze kuzisoma, asomeshe na mwalimu kwa maana, na vile vile mwalimu amsikilize kile alichomsomesha, lakini vile vile aweze kuzihifadhi sura hizo, lakini pia ajue maana na tafsiri ya yale ambayo inalazimika ama ni muhimu mtu kuyajua katika maana ndani ya sura hizo. Tunaendelea na tafsiri ya suratu Zalzala ama suratu Zilzala. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al-insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha yawma idhin yasduru an-nasu ashtatan liyuraw a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khayran yarah wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yarah. Naam, hii ni suratu Zalzala au suratu Zilzala. Allah tabarak wa taala ndani ya sura hii anaanza kwa kusema baada ya bismillahir rahmanir rahim, idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko wake mkubwa. Idha zulzilatil ardu zilzalaha, pindi ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko wake mkubwa. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakapotoa mizigo yake. Wa akhrajatil ardu athqalaha, na ardhi itakapotoa mizigo yake. Yani ardhi itakapotoa mizigo yake, kwa maana ma fi batniha, yale yaliyomo katika tumbo la ardhi yatakapotolewa yote, minal amwat, miongoni mwa maiti ambao walizikwa ndani ya matumbo ya ardhi, lakini vile vile vitu mbalimbali vilivyofukiwa katika ardhi, hazina na mengineyo. Yote haya Allah anasema wa akhrajatil ardu athqalaha, ardhi itakapotoa sasa ile mizigo yake yote ambayo ilikuwa imebeba hapo mwanzo. Lakini huku ambako kunaendelea ardhi itakapotetemeshwa, lakini vile vile kutolewa ardhi itakapotoa mizigo yake ni idhanun biqiyami saa. Hii ni idhni ama kutangazwa tayari kwamba kiyama kimesimama, lakini watu wanaenda sasa kusimamishwa mbele ya Mola wao tabaraka wa taala. Ndio ardhi itakapotetemeshwa, lakini pia na mizigo yake yote ardhi itatoa mizigo ama vilivyomo ndani ya ardhi ile. Waqala al-insanu ma laha, Allah anasema, na hapo sasa mwanadamu atasema ma laha, yani ina nini hii ardhi?
Mwanadamu ambaye alikufa akazikwa ndani ya tumbo la ardhi, siku hiyo ardhi itakapotetemeshwa mtetemeko mkubwa na ardhi ikatoa mizigo yake, akiwemo huyu mwanadamu ambaye alikuwa amekufa, atakaponyanyuka kutoka katika kaburi lake, mwanadamu huyu atasema malaha, hii ardhi ina nini? Hii ardhi. Akisema hivi mwanadamu hali ya kuwa amepigwa na bumbuazi, mshangao mkubwa, amepigwa na butwa, kulikoni hii ardhi? Mbona hii siyo hali yake ambayo ilikuwa hapo mwanzo? Ina nini hii ardhi? Malaha, mwanadamu atapigwa na bumbuazi, atakuwa na mshangao mkubwa sana kwa yale atakayoyaona siku ile, mambo ambayo ni almahul, mambo yenye kutisha, mambo makubwa, mambo mazito. Mwanadamu atasema malaha, hii ardhi ina nini leo hii? Malil ardhi hasala laha hadha alladhi hasala, hii ardhi ina kipi, ina nini mpaka yakatokea haya ambayo leo yametokea? Waqala alinsanu ma laha, kutokana na yale mazito na mambo ya ajabu yatamshangaza mwanadamu huyu, atapigwa na butwaa na kusema malaha, ardhi hii ina nini? Yaumaidhin, siku hiyo, hiyo ni siku ya Kiyama. Tuhadithu akhbaraha, ardhi itasimulia habari zake. Yaumaidhin, siku hiyo ardhi itasimulia habari zake, yani ardhi itazungumza bima kana alaiha wama fuila wama faala nnasu fawqaha, ardhi itasema na kueleza yale yote ambayo yalifanywa juu lake, yale yote ambayo wanadamu waliyafanya juu ya mgongo wa ardhi, min khairin au shar, yawe ni mambo ya kheri au mambo ya shari, ardhi itayasema siku hiyo, itayaweka wazi, itayasimulia. Nini maana yake? Maana yake ndugu yangu hapa ni kwamba hadha, hili ambalo tutaliona ama tunaliona linaelekezwa hapa, fihi anna al-ardha tashhad, ni kwamba ardhi itatoa ushuhuda. Ardhi itatoa ushuhuda, itatoa ushahidi mbele za Allah tabaraka wa taala kwa yale yote ambayo yalitokea juu ya mgongo wa ardhi. Ardhi itasimulia hali za watu, maneno, matendo ambayo watu waliyafanya, waliyaishi katika mgongo wa ardhi. Ardhi itatoa ushahidi. Na ndio hapa tunaambiwa tuogope mashahidi watatu. Katika mashahidi watatu ambao watakuja kusimama mbele za Allah kukutolea ushahidi wewe mwanadamu, ni mmoja huyu hapa, ardhi. Ardhi itakuja kutoa ushahidi, itasimulia yale yote ambayo umeyafanya. Unatembea katika ardhi, unafanya maovu, unazungumza yasiyofaa, unateta watu, unawasimanga watu, unawavunjia watu heshima zao. Siku ya Kiyama ardhi hii itakuja kusema kile ulichokifanya, hata kama mwenyewe ulikuwa unajiona kwa siri, maadamu umefanya juu ya mgongo wa ardhi, ardhi itakuja kusimulia. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, ndio Allah anasema siku hiyo ardhi itasimulia, itatoa habari zake, yale yote yaliyofanya juu yake. Inawezekana vipi hili? Naam, inawezekana ardhi itafanya hivyo. Kwa nini? Bi anna rabbaka awhala, kwa sababu Mola wako ameidhinisha ardhi iseme, itoe habari zake. Allah ataizungumzisha ardhi itoe habari zake zote, ataidhinisha na kuitaka ardhi itoe ushuhuda. Kwa hiyo ardhi haitofanya khiana mbele ya amri ya nani? Amri ya Allah tabaraka wa taala, bali ardhi itatoa ushuhuda na itaelezea yote ambayo yalifanyika juu ya mgongo wa ardhi. Kisha baada ya hapo Allah kutuelezea mazito ya siku hiyo ya Kiyama, yale yatakayotokea katika siku ya Kiyama na mazito na mambo ya ajabu yatakayowafanya watu wapigwe na butwaa, wawe na bumbuwazi, wawe na mshangao mkubwa. Allah baada ya kuyataja haya katika sura hii akaanza sasa Allah tabaraka wa taala kuelezea hali za watu baada ya kutoka katika makaburi yao. Anasema Allah, yaumaidhin yasduru nnasu ashtata, siku hiyo ya Kiyama watatolewa watu makundi kwa makundi.
Sampuli mbalimbali watu watatolewa kulingana na matendo yao ambayo waliyafanya duniani, ya kheri na ya shari. Watu watatolewa kutoka katika makaburi yao, ashtatan, wakiwa makundi kwa makundi, liyurau a'malahum, wanatolewa huko makundi kwa makundi, sampuli tofauti, ili waone sasa matendo yao ambayo waliyafanya duniani. Liyurau a'malahum, yani baada ya watu kutolewa sasa makaburini mwao siku ya Kiyama, wataona yale matendo waliokuwa wakiyafanya, sawa sawa ni matendo ya kheri au matendo ya shari mtu aliyofanya hapa duniani. Haya matendo yote hakika ni muhsatan alaihim, yamedhibitiwa, Allah ameyadhibiti juu yao, na kwamba siku ya Kiyama yatakuja kuwekwa wazi matendo yale ambayo walioyafanya. Matendo yako uliyoyafanya ndugu yangu Muislamu hapa duniani, Allah ameyadhibiti. Siku ya Kiyama baada ya kutoka tu kaburini utakuja kuona matendo yako, yawe ni ya kheri au ya shari, utakuja kuyaona kwa namna yoyote. Kwa hiyo mwanadamu atakuja kuyaona matendo yake baada ya kufufuliwa. Allah analielezea hili, na matendo hayo bila ya kuangalia ukubwa au udogo, uzito au wepesi. Ndio mwenyewe Allah anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan, yeyote ambaye atafanya matendo yakawa ni machache ama mepesi, mfano wa uzito wa mdudu mdogo kabisa, matendo yake ni mepesi sana, mfano wa uzito wa mdudu mdogo, mdudu mdogo zaidi ya sisimizi, mdudu mdogo kabisa, ukamwangalia uzito wake, alafu ndo ukasema huyu ndiyo matendo yake aliyofanya khairan, na yakawa matendo hayo ni ya kheri. Yeyote mwenye kufanya matendo ya kheri mfano wa uzito wa mdudu mdogo zaidi ya sisimizi, faman ya'mal mithqala dharratin khairan, yeyote atakayefanya matendo ambayo ni mepesi, yani uzito wake ukilinganisha ni kama mfano wa mdudu mdogo, kama uzito wa mdudu mdogo zaidi ya sisimizi, na matendo hayo yakawa ni ya kheri, yara, siku ya Kiyama atakuja kuyaona. Mtu hatodhulumiwa mithqala dharra, hatodhulumiwa mithqala dharra, hata mfano wa uzito mdogo wa mdudu mdogo zaidi ya sisimizi, mtu hatodhulumiwa. Kama ni la kheri utaliona hili hapa limeletwa, ulilifanya duniani. Lakini vile vile waman ya'mal mithqala dharratin sharran, na yeyote atakayefanya matendo ya shari yakawa ni mepesi mfano wa uzito wa mdudu mdogo huyu zaidi ya sisimizi, yara, naye ataona malipo ya matendo hayo aliyoyafanya, matendo ya shari. Shari yako yoyote utakayoifanya ndugu yangu Muislamu, hakika utakuja kuiona na utaona malipo yake, kwa maana utapata adhabu, adhabu yako utaiona na itakuwajibikia. Tunamwomba Allah tuepushe na adhabu zake. Sasa hapa ndugu yangu Muislamu, tunazinduliwa, kuna tanbihi ambayo tunaipata kwetu sisi wanadamu kwamba alla tahqir min a'mali alkhair, usithubutu kudharau katika matendo ya kheri. Ukaliona dogo basi ukalidharau, la, usifanye hivi, bali jambo hata ukaliona dogo lifanye. Kwa sababu ya nini? Kesho mbele za Allah tabaraka wa taala, hata likawa dogo mfano wa mdudu mdogo zaidi ya sisimizi, uzito wake, na tendo lako likawa ni jepesi kiasi hicho, utaona malipo yake na utayapata kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usidharau mambo ya kheri. Ndio Mtume sallama katika hadithi ambayo amesimulia, ameipokea al-Imamu al-Bukhari na Imam Muslim, hadithi iliyosimuliwa na Adi ibn Hatim radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallama, ittaqun nara walau bishiqqi tamra, uogope moto wa Jahannam, moto ambao Allah ameuandaa kwa ajili ya watu waovu. Uogope moto huo walau kwa kutoa sadaka ya kipande kidogo cha tende. Hata kipande kidogo cha tende ndio utoe sadaka ili uepukane na moto, basi fanya hivyo, fanya hivyo, toa sadaka yako ndogo hiyo ya kipande kidogo cha tende, alimradi tu ujiepushe na moto wa Jahannam. Haya, huyu mfano Mtume salama anautoa kwamba usidharau mambo ya kheri.
La tahqiranna min alma'rufi shay'an, usidharau katika mambo ya kheri. Kwa sababu ya nini? Siku ya Kiyama utakuja kuyaona malipo yake, utayapata mbele za Allah tabaraka wa taala. Uzito wa mizani ya matendo ya mja ya siku ya Kiyama hautopunja chochote, hata ikawa ni matendo uzito wake ni mdogo sana, yatawekwa katika mizani na utalipwa. Kwa hiyo katika mambo ya kheri usiyadharau. Lakini vile vile ndugu yangu Muislamu, tunapewa tahadhari ndani ya maneno haya ya Allah tabaraka wa taala. Tahadhari ya nini? Ya kupuuza mambo maovu. Tusipuuze, tusipuuze, tusione si dhambi ndogo tu. La, usidharau katika madhambi wala usipuuze. Ukiona hii ni dhambi, izingatie na chukua hatua. Imesimuliwa hadithi na Mama Aisha, Mtume sallama anasema iyyakum wa muhaqqiratil a'mal, jiepusheni na jambo la kudharau matendo ambayo mnayafanya, jiepusheni na jambo hilo. Fa inna laha min Allahi taliban, kwa sababu matendo mnayoyafanya Allah atakuja kuwalipa, atawalipa matendo mnayoyafanya. Kwa hiyo jiepusheni na tabia ya kudharau matendo mnayoyafanya, ikawa ni ya shari, jiepushe na jambo, jiepushe na madhambi, kabiraha wa saghiraha, yawe ni makubwa au madogo, jiepushe ndugu yangu Muislamu. Nini? Kwa sababu madhambi vyovyote, mahma kan, vyovyote atakavyokuwa, utakuja kulipwa, utakuja kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Bali unachotakiwa ndugu yangu Muislamu, ukiona umefanya dhambi, badir bitauba, fanya haraka kurudi na kutubia kwa Allah tabaraka wa taala na kurejea kwa Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah innahu kana tawwaba, yeye ni mwingi wa kukubali toba. Ndugu yangu Muislamu, hii ilikuwa ni tafsiri kwa ufupi kabisa, kwa muhtasari, tafsiri ya suratu Zalzala na kujua maana yake. Haya tuliyoyapata tutosheke nayo na tuweze kuyafanyia kazi ili tuweze kupata salama mbele za Allah tabaraka wa taala. Tukutane katika wakati mwingine kuangalia tafsiri ya suratu Al-Adiyati. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.